So eventually we had the money for the pre-wedding.
Hatimaye tukawa na pesa ya kuandaa harusi.
It was good money.
Ilikuwa ni pesa mzuri.
And my fiancée felt I should keep it.
Na mchumba wangu akahisi ya kwamba nastahili niiweke.
There was a treasurer of our committee for the pre-wed, to prepare for the wedding.
Kulikuwa na mweka hazina wa kamati yetu ya kupangilia harusi.
But she felt I should keep the money.
Lakini akahisi nastahili niweke ile pesa.
So I just kept it.
Kwa hivyo nikaweka.
In the night, God appeared to me.
Usiku Mungu akanitokezea.
And he told me,
Akaniambia,
I have given you the heart to provoke me
nimekupatia moyo wa kunichokoza
so that I can answer you more than the needs you have.
ili nikaweze kukujibu zaidi ya mahitaji ulionayo.
I said, yes, Lord.
Nikasema ndiyo Bwana.
And God told me, do you know what your pastor, he was a bishop then, like you have apostle.
Na Mungu akaniambia,
Do you know what your pastor is crying for about the church these days?
je, unajua kilio cha mchungaji wako cha kanisa wakati kwa majira haya?
Where the church has come to and the project the church is doing.
Mahali kanisa imefika na mradi ambao kanisa inafanya.
It is a dream in the night.
Unajua ni ndoto usiku.
I said, yes.
Nikasema ndiyo.
God told me, take your heart.
Na Mungu akaniambia, chukua moyo wako.
All the money you have been contributed to with your fiancé.
Ile pesa yote mmechangiwa na mchumba wako,
Go to the city center and buy the equipment which your pastor is crying for.
enda mtaani ukanunue vifaa ambazo mchungaji wako analilia ama anaombea.
At that time, our pastor was the late Bishop Evans Murima.
Wakati ule mchungaji wetu alikuwa ni hayati Mama Bishop Mlima.
Not the mama, but the husband.
Oh, samahani, askofu mwenyewe Bishop Mlima.
And God told me, don't tell your fiancé,
Na Mungu akaniambia usiambie mchumba wako,
because your heart is for my heart, and I will explain other things.
kwa sababu moyo wako ni kwa moyo wangu, nitaelezea mengine.
I will attend to what you cannot succeed or what you cannot attend to.
Nitaweza kushughulikia kile ambacho wewe huwezi shughulikia.
I went and bought all those equipment which our pastor every time our bishop was crying for.
Nikaenda nikanunua vile vifaa ambazo askofu wetu alikuwa anaombea kila wakati.
And he began to pray for me.
Na akaanza kuniombea.
And he told God,
Akaambia Mungu,
Lord, let this brother,
Mungu wacha huyu ndugu.
I was not even a pastor, I was just a brother Mulinge.
Nilikuwa hata si mchungaji, mimi nilikuwa tu ni ndugu Mulinge.
Let international doors be opened to him.
Wacha milango ya kitaifa ikafunguke kwake.
I had no passport those days.
Na sikuwa na passport wakati ule,
I had never even flown by air.
wala sikuwa nimepanda hata ndege.
He prayed than I have ever seen him pray for another person like that.
Akaomba jinsi sijaona akiombea mtu mwingine vile.
He began to hold gospel crusades in Kamukunji grounds.
Akaanza kuwa na mikutano ya hadharani kule Kamkunji Grounds.
Our church began to increase the members.
Na kanisa likaanza kuongezeka kwa watu.
We had only one service. We began to have 2, 3, 4 services.
Tulikuwa na ibada moja zikaanza kuwa mbili, tatu.
Then my fiancée came to me.
Na kisha mchumba wangu akaja kwangu.
She told me, can we go and buy things to prepare for our wedding?
Akakuja akasema tunaweza enda kununua vitu za kujiandalia kwa sababu ya harusi.
She was smiling very big.
Alikuwa anatabasamu ya juu.
I told her,
Nikamwambia,
how do you see the gospel crusades, the way they are so powerful and sinners are getting saved and our church is growing every time?
nikamuuliza swali, unaonaje mikutano ya hadhara vile watu wanaokoka na vile kanisa inaendelea ikipanuka?
She wondered, what is the relationship
Akashangaa kuna uhusiano gani sasa kati ya mawili haya,
between doing our shopping and the growing of the church?
kati ya kukua kwa kuongezeka kwa kanisa na sisi kwenda kununua vifaa za harusi.
But she commended.
Lakini akasema kitu.
She said, the white man
Akasema mzungu
who has bought our bishop this equipment,
ambaye amenunulia askofu wetu vifaa hizi
and our church is growing every time,
Na kanisa letu linaongezeka kila siku.
That white man shall never be a failure.
Huyo mzungu hatawahi shindwa.
So I told her, I am the white man.
Kwa hivyo nikamwambia basi mzungu ndiye huyu hapa.
She asked me, what do you mean?
Akaniuliza unamaanisha nini?
I told her, the money you said I keep.
Nikamwambia ile pesa uliseme nikaweze kuweka.
God told me he had given me an opportunity of his heart
Mungu alinielezea kwamba amenipa nafasi ya moyo wake
to empower the church and he will come through for us.
nikaweze kushikilia, kuweza kuunga mkono kanisa, atakuja kushughulikia mahitaji yetu.
She disfigured her face.
Uso wake ukakunjamana.
And she asked me three things.
Akaniuliza mambo matatu.
Number one, you have not even married me,
Ya kwanza, hata haujanioa
but you have begun to trouble me.
lakini umeanza mateso.
Is this going to be a marriage for me to enjoy?
Hii itakuwa ni ndoa ya kufurahia kweli?
Number two, before you got saved,
Ya pili, kabla uokoke
I had heard you were a parking boy, a mad boy.
nilisikia ya kwamba ulikuwa kijana mtaani aliye na kichaa.
Has the spirit of madness come back to you?
Je, ile roho ya kichaa imerudi kwako?
Number three, I will not accept we continue preparing for the wedding
Ya tatu, sitakubali tuendelee na maandalizi haya ya ndoa
until God will speak to me again.
mpaka Mungu anizungumzie tena.
And I saw her walking away.
Na nikaona akitembea aste aste akienda zake.
And God told me, it is Monday evening.
Na Mungu akanielezea ni jioni ya Jumatatu,
Go and pray the whole night in the church.
enda uombe usiku kucha kanisani.
I told God, but this is not the night we pray in Kesha as a church.
Nikaambia Mungu, lakini hii si usiku wa mkesha.
God told me, don't wait for Friday.
Mungu akaniambia usigoje Ijumaa.
You have accepted my heart
Umekubali moyo wangu,
or my gift of heart for me.
umekubali kipawa cha moyo wangu ndani yako.
You are threatened. Go and pray tonight
Kuna tisho, enda uombe usiku,
to stand for your action.
ikaweze kusimama, ikasimamie tendo lako,
Because I want to answer you more than the answer you needed.
sababu nataka nikujibu zaidi ya majibu uliyohitaji.
I went and prayed the whole night. I'm alone in the church.
Nikaenda usiku kucha nikaomba nikiwa peke yangu,
I am wondering how I should pray.
na mimi nashangaa niombe jinsi gani.
I tried Kikamba.
Nikajaribu Kikamba,
I told God, Mondo Maithuki, that means things are bad.
nikamwambia Mungu kimeumana, maana mambo ni mabaya.
God told me, don't tell me I know.
Mungu akaniambia usinielezee hata, ninajua.
Pray, pray.
Omba, omba.
I tried the Kiswahili of Mombasa.
Nikajaribu Kiswahili cha Mombasani,
Wewe Mungu unajua. God told me, I know, I know, I know.
Mungu akasema najua.
I tried the heavy English.
Nikajaribu Kikimombo cha hali ya juu.
Thou thee, Almighty God, in thee I pray to thee. God told me, stop joking.
Mungu akaniambia wacha mchezo, omba.
Pray. It was already 3 a.m.
Ilikuwa tayari ni saa 9 asubuhi.
God told me, pray.
Mungu akasema omba.
I began to cry.
Nikaanza kulia sasa.
You are the one who gave me this heart.
Wewe ndio ulinipa huu moyo.
But the sister says no more plans for marriage.
Lakini binti amesema hii mipango ya ndoa iendelee. Nikalia, Mungu nisaidie.
Oh God, help me. God told me, now you are praying, now you are praying.
Mungu akasema sasa unaomba, sasa unaomba.
Now pray, pray.
Sasa omba, omba, omba.
Shortly after,
Baadaye kidogo
I heard the noise, the voice of my fiancée.
nikasikia sauti ya mchumba wangu.
She was asking, have you seen Brother Mulinge here?
Alikuwa anauliza, je, mmemwona? Kuna mtu ameona ndugu Mulinge hapa?
That was at the former Shani Cinema.
Hiyo ilikuwa ni Shan Cinema ile ya kitambo.
Something told me she's coming to tell you bye-bye, no more, bye-bye.
Na kitu kikaniambia anakuja kukuambia kwa heri.
So I tried to bend more,
Nikajaribu kujikunji, kuinama zaidi
that she may go away, and I prayed for her to change her mind.
ili aondoke na niombe abadilishe nia yake.
But those were my own thoughts.
Lakini yale yalikuwa ni mafikira yangu mwenyewe.
When she came where I was,
Alipokaribia mahali nilikuwa,
She told me, praise the Lord.
Akaniambia Bwana Yesu asifiwe.
I thought she had told me bye-bye.
Nikadhania ya kwamba alikuwa ameniambia kwa heri.
I asked her, why? Why?
Nikamuuliza kwa nini?
She asked me, you don't want to praise the Lord?
Akaniuliza hutaki kumsifu Bwana?
I told her, I thought you told me bye-bye.
Nidhania umeniambia kwa heri.
She told me those are your own thoughts.
Akaniambia hayo ni mafikira yako mwenyewe.
She told me just shortly ago,
Akaniambia hivi karibuni
God has told me not to leave you.
Mungu amenielezea nisikuache.
Yeah. But we had no money to prepare for the wedding.
Lakini hatukuwa na pesa ya kuandaa harusi.
An American came to Kenya,
Mwamerika akaja Kenya
and specifically to Nairobi,
na haswa akaja Nairobi.
and was informed of my heart for our church.
Akaelezewa moyo wangu kwa kanisa langu.
How I had taken all the money for preparing for the wedding and I stood for the church.
Vile nilichukua pesa ya maandalizi ya harusi yote nikatoa pale kanisani.
And he said he should be brought to me.
Akasema aletwe mahali niko.
He told me, what you have done,
Akaniambia kile ambacho umefanya
keep on doing it.
endelea kuitenda.
Later in your life,
Baadaye maishani mwako
it shall be a powerful ministry.
itakuwa ni huduma kubwa.
And later in this world,
Na baadaye ulimwenguni huu
people will discover the heart God is giving to them.
Mungu, watu wataweza kutambua moyo ambao Mungu anawapa.
And God will explode his heart for his people.
Na Mungu ataweza kulipua moyo wake kwa watu wake.
So he hired for me and for my fiancée and myself.
Kwa hivyo akaweza kututafutia mimi na mchumba wangu.
He paid 50,000 Kenya shillings for us to hold our wedding at Kenyatta International Conference Center.
Wow, akalipa 50,000 pale KICC tukaweze kufanya maandalizi yetu ya harusi pale.
In 1987, it was 50,000 to hire the plenary hall,
Ule mwaka wa 87 ilikuwa ni 50,000 kupata ile pale mahali,
the big hall.
ile hall kubwa.
And then he bought all the food for many people who had packed. Like,
Na kisha akanunua chakula kingi kwa watu wote pale ambao walikuwa wamejaa.
he bought us all the clothes we needed in the day of our wedding.
Akanunua mavazi yote tulihitaji kwa harusi.
And he bought two air tickets for us.
Na kisha akanunua air ticket mbili,
So that when we were joined in marriage,
ili ya kwamba tukiunganishwa kwa ndoa
we went to Jomo Kenyatta International Airport.
tukaenda Jomo Kenyatta International Airport.
And we have been just married that day.
Na tumeoana tu siku hiyo.
So we were holding each other in the plane.
Kwa hivyo tukawa tumeshikana mkono vizuri ndani ya ndege.
So I kissed my wife.
Kwa hivyo nikambusu mke wangu
The way you saw me do it here.
vile umeona nikifanya hapa.
I told her,
Nikampatia busu mzuri na nikamuuliza, sasa unasemaje kuhusu
what do you say now about having a heart for the heart of God to come through?
kuwa na moyo ili moyo wa Mungu kaweze kupenya?
The aeroplane was breaking through the clouds.
Na ndege ilikuwa inapenya kule angani.
And she said, God has done more.
Akasema Mungu amefanya zaidi,
More than the money we spent.
zaidi ya pesa ambayo tulitumia.
From that day,
Na kutoka ile siku
we are being competed by powerful testimonies.
sisi tunashindaniwa na ushuhuda za hali ya juu.